Wakati watumiaji wengine wakipambana kuitafuta iPhone 14 Pro Max maybe, bwana, taarifa kufikia kwamba iPhone wametoa toleo jipya la simu ya iPhone 15. Ili ni toleo jipya kabisa ambalo lina maboresho mengi sana ndani yake. Kwa miaka mingi sasa matoleo ya iPhone yamekuwa na muonekano ambao unafanana tu, na hili haitakuwa ni jipya kwa toleo la iPhone 15. Kitu ambacho kimebadilika ni lile eneo la kuonyesha notification ambalo linaitwa Dynamic Island ambalo litaendelea katika matoleo yote ya iPhone zijazo. Itakuwa na rangi za kipekee hii iPhone 15 ambayo imetoka. Katika upande wa rangi katika simu hizi ni kwamba itakuja na rangi mpya kabisa ambazo hazijawahi kupatikana katika iPhone zilizopita. Kutoka kuna rangi ya maroon, kuna rangi ya orange pia na rangi nyingine tofauti. Rangi ambayo inadhaniwa kuongezwa kwa kiasi kikubwa ni rangi nyekundu ambayo inakwenda kwenye weusi hivi, pengine kutakuwa na rangi zingine mpya. Pia kutakuwa kuna mabadiliko katika kamera, yani periscope. Simu nyingi sasa hivi zinakuja na lens katika kamera ambayo inakuwa na uwezo wa kuvuta, yani kuzoom umbali mrefu sana na bado kuifanya picha video kuonekana vizuri. Hili likifanikiwa litakuwa la kwanza kwa iPhone. Lakini taarifa ya kufikia kwamba pia itakuwa na USB Type C. Hii inaweza ukasoma zaidi kwamba mara nyingi kwa sasa kila Apple wanapotoa toleo jipya huwa wanatoa na chip mpya katika matoleo yao mapya, na kwa iPhone 15 pengine tutegemee chip ya A17. Hizo ndio vitu ambavyo vitakuwepo kwenye iPhone. Tuangalie bei zake. Bwana, simu za iPhone pia itakuwa na bei kwamba kwa nchini Marekani bei zake zitaanzia dola za Kimarekani 799, ambayo ukikalculate kwa hela ya Tanzania inakuja kama milioni 2 hivi 1965 kwa iPhone 14 plain, huku iPhone 15 Plus itaanzia US dollar 999 ambayo ni kama milioni 2 na laki 5, ukiwa na rangi tano: nyeupe, nyeusi, nyekundu, kijani na njano, na katika size mbili, yani screen ya nchi 6.1 kwa iPhone 15 na nchi 6.7 kwa iPhone 15 Plus. Au vipi? Hilo ndio toleo jipya la iPhone 15 ambalo limetangazwa leo na Apple.